Allah tabarak wa taala amwambia Mtume Muhammad, hal atak, imekufikia wewe Muhammad, hal ataka hadithul ghashiya, imekufikia wewe habari ya ukelele, yani habari ya kiyama. Wujuhun yawma idhin khashia, kuna nyuso za watu, bimaana kuna watu siku hiyo watakuwa wanyonge, nyuso zao zitadhalilika. Kwa sababu gani ya Rab? Ni kwa sababu ya madhambi. Mwenyezi Mungu asema amilatun nasiba, zimefanya mpaka zikachoka, wamefanya a'mal na a'mal na a'mal mpaka zikachoka, lakini mashikio yao tasla naran hamia, watakwenda kuangukia kwenye moto wa Jahannam. Tusqa min ainin aniya. Mwajua sababu ni nini Waislamu? Sababu ni kwamba wao waliyafanya walioyafanya mpaka wakachoka. Kumbe ilikuwa malengo yao hamna Mungu ndani, hawakufanya kwa ajili ya kutaka radhi zake Mungu subhanahu wa ta'ala, walifanya kwa ajili ya kutaka watu wawataje, watu wawazungumze, watu wawasikie, watu wawaone. Hili ndilo lilikuwa lengo lao la kipekee. Ndipo wakenda wakayapata mabaya. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu asema kwenye aya nyingine, tutaleta, si kwamba hawana matendo. Waqadimna ila ma amilu min amalin, tutaleta yale yote walioyatenda katika matendo yao mazuri. Faja'alnahu haba'an manthura, kisha tupeperushe zile a'mal iwe ni mfano wa vumbi lililopeperushwa, hawataupata chochote kwa sababu nia zao, nyoyo zao walikuwa na maradhi ya ria.